Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu popote pale ulipo, ninakusalimu kupitia jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana. Fuatilia masomo yetu haya kwa njia mbalimbali katika mitandao ya kijamii, lakini pia fuatilia kupitia www.gemministry.or.tz. Ni rafiki yako mpenzi Apostle Jeremiah Mwakanyalenge. Somo ninaloleta mbele yako linaitwa Subiria Jibu Lako la Pili kwa Amani. Subiria jibu lako la pili kwa amani. Unajua, mara nyingi mtu anapokuwa na shida anatamani siku zote ajibiwe jibu linalosema ndiyo, lile la hapana halipo, wala hapendi kusikia. Lakini nataka nikupe kitu kimoja leo, ya kwamba yako mambo mawili unapoomba ama unapofanya chochote, yako mambo mawili mbele yako. Kuna negative au positive. Kuna jibu la kukubaliwa au jibu la kukataliwa. Hasa tulio wengi tunapenda tukiomba kitu ama ukiuliza kitu ujibiwe liwe positive, hatutaki negative. Lakini leo nataka nikutie moyo kwamba subiria jibu lako la pili kwa amani, maana litakuja. Kitabu kile cha Injili ya Mathayo sura ya 15 ule mstari wa 21 mpaka wa 28. Mathayo, Injili ya Mathayo 15 mstari ule wa 21 mpaka 28, maandiko yanasema hivi: Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Tuombe. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema hii. Asante kwa ajili ya baraka hizi ambazo wakati wote unaziachilia kwa watu wako. Mtu huyu anayefuatilia saa hii na anayenitazama mahali popote alipo, ninambariki kwa damu ya Yesu Kristo. Anaposikiliza ujumbe huu, jibu lake la pili alisubirie kwa amani. Jina lako litukuzwe sasa na siku zote. Amen. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji na unayenifuatilia katika somo hili, kichwa cha somo nimesema kinaitwa Subiria Jibu Lako la Pili kwa Amani. Iko amani katika kusubiria jibu la pili. Huyu mwanamke tuliyemsoma Mkananayo alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa na shida ya mtoto wake, alikuwa akisumbuliwa na pepo. Yeye akatamani mtoto wake afunguliwe, mtoto wake apone. Akamwendea Yesu, akamfuata mahali alipo Yesu, akasema, Yesu, ninaomba msaada wako, kama vile wewe unavyoweza kuomba kwa rafiki yako, kama vile wewe unavyoweza kuomba jambo lolote kwa ndugu yako. Ndivyo na huyu alivyofanya huyu mwanamke, akamwendea Yesu akijua Yesu anayo majibu. Lakini Yesu cha ajabu, wakati anaombwa lile swala la kwanza ama swali la kwanza, Yesu akajibu akasema, hapana, sikuja kwa ajili yenu ninyi, nimekuja kwa ajili ya hao wana wa Israeli. Nimekuja kwa ajili ya walokole wenzangu, nimekuja kwa ajili ya Wakristo wenzangu. Kama vile ambavyo unaweza ukahubiri mahali popote, ukahubiri kwa sababu ama unaishi vizuri na watu kwa sababu unasali nao kanisani kwako, ama kwa sababu unaimba nao kwaya, lakini akiwa kinyume na wewe unaona ni mwingine. Ndivyo Yesu alivyomjibu huyu mwanamke. Lakini mwanamke hakukata tamaa, akasema hata kama huwezi kufanya hilo, umesema siwezi kutoa chakula hiki na kuwapa mbwa. Maana yake alihesabiwa yule mwanamke kama ni mbwa, alihesabiwa yule mwanamke na mtoto wake kuwa hawafai. Yesu alijibu. Lile jibu la kwanza lilikatisha tamaa. Jibu la kwanza lilimvunja moyo yule mwanamke. Jibu la kwanza kwa kweli lilimuumiza. Hata ingekuwa ni wewe leo unaenda kuomba msaada kwa rafiki yako, alafu rafiki yako anakujibu kirahisi kabisa ya kwamba hiki kitu ulichokiomba siwezi kukusaidia wewe, ni afadhali nikawasaidia watu wengine hawa nilio nao, maana wewe ni kuku tu, wewe ni mbwa tu, wewe ni ng'ombe tu. Si ajabu ungejisikia vibaya. Huyu mwanamke hakukata tamaa, aliendelea kumwambia Yesu ya kwamba hata kama huwezi kuwapa chakula hawa mbwa, lakini mbwa nao huokota makombo, huokota vitu vilivyodondoka mezani pa wakubwa, huokota vitu visivyo vinavyostahili mezani pa wazito. Ndivyo na mimi unihurumie kwa huruma hiyo, maana wewe ni mkubwa, wewe ni mtu mzito. Najua aliongea lugha nyingi mbalimbali ambazo aliweza kuziongea, maana mimi na wewe hatukuwepo, lakini unaweza ukajua vile huyu mwanamke aliomboleza kwa Yesu. Ameomboleza. Yesu akalijua lile jambo, akasema imani yako ni kubwa mno, imani yako ni kubwa mno, ya kwamba jibu la pili, imani yake ikawa kubwa. Jibu la pili, mtoto yule binti yake akafunguliwa pepo. Ndivyo ninavyosema na kutia moyo ya kwamba subiria jibu lako la pili kwa amani. Yako majibu ambayo watu wamekujibu. Labda kabla sijaenda mbali, hebu tusome kitabu cha Marko ile sura ya 8. Marko sura ya 8. Utanielewa kitu nasema. Marko sura ya 8. Injili ya Marko sura ya 8 ule mstari wa 21 mpaka ule wa 26. Lakini mimi nitasoma ule mstari wa 24 na 26 mpaka 26. Akatazama juu akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote wazi wazi. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie. Jibu la kwanza Yesu alipomwekea huyu kipofu aliyezaliwa na upofu, alipoweka mikono juu ya macho yake, yule kipofu akasema, ninaona watu kama miti. Sasa sijui, nimewahi kujiuliza hivi aliwahi kuiona miti wapi? Maana huyu amezaliwa ni kipofu, miti anaijulia wapi? Kwa nini aseme naona watu kama miti? Kwa nini akazane kusema hilo ya kwamba anaona watu lakini wasiokamilika kama miti, na miti yenyewe hajawahi kuiona, ni kipofu. Okay, tusiende huko, lakini ninachotaka kusema, baada ya kujibu hivyo, Yesu akaona no, inastahili tena kuweka mikono mara ya pili ili apate jibu lililo sahihi. Ndipo huyu kipofu anamuona mtu sasa, anasema akaviona vitu wazi wazi, vitu vyote wazi wazi. Sikiliza mpenzi wa Mungu, inawezekana unayo maombi, inawezekana unao msiba katika jambo fulani, inawezekana umeomba mara ya kwanza, bado jibu lilolipata limekukatisha tamaa.
Limekuvunja moyo, hutamani tena kuomba kwa sababu majibu uliyoyapata sio sawa na uliotegemea. Ulitegemea iwe positive, imekuwa negative. Umeenda kwa mitume, umeenda kwa manabii, umeenda kwa wachungaji, umeenda kwa walimu, kwa wainjilisti ili wakupe msaada, lakini hujapata msaada. Jibu lako la pili lisubirie kwa amani. Lipo jibu lako la pili ambalo Yesu anakwenda kukupatia. Utaona vitu wazi wazi, utaona mafanikio wazi wazi. Oh, mimi nakwambia wewe ni kusubiria jibu lako la pili kwa amani. Hata kama umejibiwa jibu la kwanza ya kwamba wewe ni mbwa, wewe hufai kitu, lakini jibu lako la pili linayo matumaini. Jibu lako la pili linayo mafanikio. Jibu lako la pili litakufikisha ngazi nyingine. Jibu lako la pili litakuinua. Jibu lako la pili litaleta ushuhuda mbele za watu. Jibu lako la pili, mimi nakwambia ukilipata jibu lako la pili, waliokubeza watakuchekelea, waliokutukana watakufuatilia. Mimi nakwambia jibu lako la pili likija, mimi nakwambia utafurahia. Sikiliza mpendwa, umeenda hospitali wamekwambia una kisukari. Umeenda hospitali wamekwambia una TB, una kansa, una ukimwi, wamekuita majina mengi, wamekupa majina mengi ya magonjwa. Nataka nikwambie, subiria jibu la pili kutoka kwa Yesu Kristo. Subiria jibu lako la pili. Jibu lako la pili lina mafanikio. Jibu lako la pili lina amani. Subiria jibu lako la pili, linakuwezesha, litakuinua. Jibu lako la pili, litakupeleka viwango vingine. Ni kweli wamekuita mwizi, ni kweli wamekuita tapeli, ni kweli wamekuita huna pesa, ni kweli wamekuita maskini, ni kweli wamekuita majina mabaya yote, wamekuita chokolaa, ni kweli wamekuita wewe ni mtoto wa mitaani, wewe ni kijana usiyefaa, ni kweli wamekuita mzinifu, wamekuita majina mengi mabaya. Nasema subiria jibu lako la pili. Jibu lako la pili kwa amani litakuja, litakuinua. Raba, unanisikia mpenzi? Jibu lako la pili limebeba utukufu. Jibu lako la pili limebeba kukubariki. Jibu lako la pili limebeba mazingira mengine. Huyu mwanamke aliyemwendea Yesu akamwambia, binti yangu ana mapepo. Oh, Yesu akasema, siwezi kuwapa mbwa chakula hiki cha watoto wangu, chakula cha watu wangu, chakula cha kanisani kwangu, siwezi kuwapa watu wengine. Lakini nasema subiria jibu lako kwa amani. Jibu lako lipo. Bwana Yesu atakwenda kukuinua. Bwana Yesu atakubariki, atakutoa viwango kwenda viwango vingine. Leo hii wamekudharau, lakini nataka nikwambie wakati wa kuinuliwa umefika. Leo hii wamekubeza, wakati wa kuinuliwa umefika. Leo hii unaugua, mimi nakwambia wakati wa kupona ugonjwa wako umefika. Cha msingi, subiria jibu lako la pili kwa Yesu. Yesu atakupa majibu hayo yenye utukufu. Atasema enenda kwa amani. Jibu lako la pili ni Yesu mwenyewe. Mtafute Yesu kwa uaminifu. Bwana Yesu akubariki sana mahali popote ulipo. Usiache kunifuatilia katika vipindi mbalimbali nitakavyokuwa nakuletea mbele zako na mbele ya hapo mahali unapotazama. Nitakuwa nikileta vipindi. Fuatilia linki zetu kupitia social media pamoja na mahali mbalimbali. Kama nilivyotaja pale awali, tunapatikana kupitia website yetu www.gemministry.or.tz, au unaweza ukaingia kwa kusearch tu Apostle Jeremiah MA kama jina linavyoonekana hapo chini, Apostle Jeremiah MA. Mungu wangu akubariki. Naomba niombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watu wako hawa wanaosubiria jibu lao la pili. Bwana Yesu, ninaomba uwajibu sawa sawa na vile wanavyotamani. Jibu la pili likawe la mafanikio kwao. Asante kwa kuwa umetukuzwa, asante kwa kuwa utaendelea kuwa pamoja nao. Mungu wangu akubariki sasa na siku zote. Amen. Kijamii.